وارضى. نقرأ السورة المباركة الفاتحة وقبلها الصلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika kuhatimisha baadhi ya machache ambayo tuliyobahatikiwa kuyazungumzia katika majlisi zetu, tukiwa na unwani ya fi dhilali qissati Karbala, katika vivuli vya kisa cha Karbala, na tulikuwa twaendelea kumalizia nataij, natija, matokeo, matunda ya kisa hiki wakati kinapowekewa majlis kusoma. Na nilizungumzia jana kwamba tukitaka kuangazia masala ya nataij tunahitajika tuzungumze hata kama ni kwa ufupi juu ya nukta nne. Nukta ya kwanza ni nafasi ya hizi majlis katika maneno ya maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hili nilizungumzia jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili ni falsafa na dalili zinazotegemewa katika kufanya mambo haya, na haya pia niliyazungumzia jana kwa ufupi. Tulisimama katika nukta ya tatu, kisha ndo tumalize ya nne, nayo ilikuwa ni kuhusu maafa au mahatarisho yanayoweza kupotosha majlis kama hizi na kukipelekea kisa cha Karbala kitupatie natija kinyume na malengo ya mwenye kisa. Na ndio nikasisitiza kwamba Ni lazima majlis kama hizi zinaozungumzia kisa cha Karbala zitumikie malengo ya ile thaura mzima ya Imam Hussein alayhi salam. Na nikawanukulia maneno ambayo amepokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam alipotwambia, wabadhala muhjatahu fika liyastanqidha ibadaka min aljahala wa hirati dhalala. Tukatoka na unwani, wanazuoni wanatuambia kwamba malengo makubwa ni ijtithathul jahl, na hili ndio tatizo lilioko kwa binadamu, na hili ndio tatizo ambalo Banu Umayya walilifanyia kazi kuufanya umma uwe jahil, ndio wapitishe ajenda wanazotaka. Na hili ndio tatizo la ulimwengu wa leo tunapopambana na mabopari wa ulimwengu. Lengo lao, vyombo vya habari vyote zimeelekezwa katika kuhakikisha kwamba watatufanya wajinga. Si ule ujinga tulokuwa tukiuelewa sisi wa mtu kutojua kusoma ama kutojua kuandika. Alhamdulillah, ulimwengu wa leo hatuko tena kwenye ujinga huo. Leo kuna ujinga wa aina nyingine wa kukifahamu, wanaita Kiarabu ni alwai, kukifahamu kitu katika hali yake halisi kilivyo. Wewe waweza kukiona kitu na ukajiona umekiona na umekifahamu, lakini vile ulivyooneshwa au vile ulivyotengenezwa na ukatakikana ukione sivyo vile kilivyo chenyewe katika hali yake halisi. Na mpaka mukija mukitanaba, mushakiona, mushajihasiri. Chukua ni mfano kidogo tu. Mara nyingine twataka tusome historia kufahamu leo, na mara nyingine yataka tufahamu historia kupitia leo. Kuna mambo fulani ukielezewa kwenye historia wewe waweza kuona yawezekana, lakini yatizame leo yanakuwa mbele ya macho yako. Waweza kujiuliza watu walitolewaje kwa maelfu kwenda kumuua mjukuu wa Mtumi? Kisha nyinyi mwatuambia mathalan kwamba watu walidanganywa wasielewe, yawezekana. Sasa mimi nitaka kukupa huu mfano kuanzia 2011, juzi nimewaambia kuanzia 2011 mpaka leo tuko mwaka wa 2021. Angalia Waislamu walivyotolewa kwa maelfu katika miji mbalimbali kwa jina la jihadi kwenda kudestroy nchi zao, wakati Israeli iko pambizoni, hakuna anayesafiri kwenda. Sijui mmeiona watu wamesafirishwa kutoka mpaka Europe, kutoka Ulaya, Amerika, Afrika, kila nchi, Asia, wote na wale mashekhe na fatwa zao, yani halumu ila aljihad, na wametoka maskini, na wengine wametoka kwa imani kwamba wao waenda kupigana jihadi. Wapi? Syria. Wapi? Libya. Wapi? Yaman. Mbona hakuna hata fatwa moja ama mtu mmoja ama pesa? Watu wamechanga mapesa, mabilions ya pesa, wakitahamaki baada ya miaka 10 ile iliyoitwa Arabiul Arabi, matokeo yake ni nini? Ni mambo mawili. Napenda mniangalie sana, muzisome sana zitu kama hizi. Mambo mawili ya kimsingi sana. Nchi zote za Kiarabu na za Kiislamu zenye historia ya kukita zimewekwa katika ardhi.
Nchi zote, si Saudia, nchi ambayo umri wake hauzidi miaka sijui ni ngapi, si Imarat, nchi ya juzi na jana, si Qatar, nchi ya juzi na jana. Hizi si nchi bwana. Ukitaka kuzungumza nchi wewe kwa maana ya dola, na ukitaka kuzungumza umma kwa maana ya taifa, zungumza Yaman mathalan. Wewe wazungumza Saba kuanzia wakati wa Nabii Allahi nani? Suleiman. Wazungumza historia, wazungumza turathi, wazungumza lugha, wazungumza hizi ndio anasiri za daula. Sheikh. Ukizungumza Masri mathalan, wazungumza daula kutoka hadhara ya Firaunia. Sheikh. Wewe wazungumza ustaarabu. Ukizungumza Syria, wazungumza dola yenye mizizi ya maelfu ya miaka katika historia, yenye ustaarabu. Tizameni wanavyotaka kufuta ile historia, wamezifuata kila zile daula arika zenye ustaarabu, ndio wamezidestroy. Wametubakishia hizi duwailati za kahawa na tende na nini na pesa nyingi. Hakuna tarikhi nyingine. Hii ni nukta muhimu. Haya ndio matunda ya kwanza yaliyopatikana. Pili, Israeli, hizi daula zikidhoofika hizi, Masri, Syria, Yaman, Iraq. Iraq daula arika, mbali na misimamo yetu na aliyekuwa pale na atakaye kuwa pale katika utawala, lakini ukizungumza Iraq wazungumza daula, Syria wazungumza daula. Leo imekuwa eti ulimwengu wote wa Mashariki ya Kati wapekeshwa na Qatar ambayo mpaka uvae miwani kuiona katika mapu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Yazungumzwa Imarat, yazungumzwa sijui Bahrain, sijui yazungumzwa nini. Haya ndio matunda. Angalia Waislamu walivyofanywa wajinga, na wakati ule ukiwa utasimama kuzungumza maneno hayo unaweza kupigwa wewe jihadi, unaweza kuambiwa wewe umetoka kwenye dini, watu waenda kuuana wao kwa wao. Hili ndio ninachokusudia. Pana haja sana ya tauia, kuwafahamisha watu hali halisi na kuwafahamu hawa mabopari na haya magengi yanaovaa nguo za Uislamu, ambao ndio tatizo alokumbana nalo Imam Hussein na hata kabla yake baba yake. Tatizo la watu waliovaa nguo za Uislamu kwa jina la Uislamu wauchafua Uislamu. Qad labisa alislamu thawba alfarwi maqluban, katika baadhi ya khutba za Imam Ali alayhi salam, sema Uislamu umevaa nguo, umeizunguliwa ile ngozi ya kondoo sijui ya nani imzunguliwa, badala yale manyoa kuweko nje yamewekwa wapi? Na ndio leo tumewetewa magengi kwa jina la Uislamu na bendera ya Uislamu, lakini malengo ni kuuchafua. Leo kama mwafuatilia habari leo na jana na juzi, tizameni Afghanistan kunaendelea nini na ni nani masul wa yale yanayoendelea. Leo waona baadhi ya picha za sikitisha, wallah, watu wanaanguka paka kwenye ndege. Talibani wankaa Qatar miaka endelea, wako kwenye meza wazungumza na Amerika. Kisha wao wenyewe vile sisi hatuelewi, wanatoka wazi wazi. Poleni, nataka kuingiza kwenye siasa, lakini Hillary Clinton alitoka wazi akasema tu sisi wa Amerika tunarudia kosa lile lile, tuliitengeneza Tanzimul Qaida, sio tukaipatia pesa, kisha ikarudi ikatuchoma sisi, na leo twarudia tena twaitengeneza ISIS.
Na twaipa pesa na itarudi itatuchoma tena sisi. Hii ni ikrar kutoka kwenye mdomo wao kwamba wao ndio wanatengeneza magenge haya. Sasa ndio aljahal. Si jahali ya kusoma Kiingereza au Kiarabu, si jahal kwa maana ukishakuvaa suti wewe si jahil tena, au ukishakuwa wewe waweza kuongea Kiingereza ama lugha yao ama Kifaransa ama Kitaliano. Jahali ya wai ya kufahamu mambo yanavyopekeshwa katika huu ulimwengu, yapekeshwa vipi. Hizi majlisi zataka zifanye kazi hiyo. Ndio hii wabadhala muhjatahu fika liyastanqidha ibadaka min aljahala wa hirati aldhalala. Pili, katika kitu kinachohatarisha, tuko kwenye maafa, hizi majlis kama wanavyozungumza baadhi ya wanazuoni na hususan Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi, ni an-nadhara at-tajziiya kama wanavyoita. Asema kitabu cha Karbala ni kama kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu cha mwanadamu pole alipoumbwa. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alizungumza na malaika. Shahid Mutahhari amekuja hivi, akawaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa yule alikuwa ana sehemu mbili, ana pande mbili. Malaika kwa upungufu wa elimu yao walimtizama upande wake mmoja peke yake. Walipotizama upande wake mmoja, wakatoa komenti yao kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, yauita aljanibu dhulmani. Mungu akawaambia nyinyi muko sawa, na ni kweli mwanadamu analo tatizo hilo la ufisadi na kumwaga damu, lakini kuna na upande wa pili ambao ni upande wenyewe ameuita aljanibu nurani, ule ambao wao hakuweza kuufahamu. Mungu alipoambia inni a'lamu ma la. Sasa Karbala iko hivyo, iko na nyuso mbili. Nikiwasomea maneno yake asema ni kwamba hili tukio la Karbala lihadithati Ashura, sikilizani maneno ya Shahid Mutahhari, lihadithati Ashura wa tarikhi Karbala wajhan, wajhun abyadun wa nurani wa wajhun aswadun wa dhulmani wa kilahuma adiman nadhir. Karbala ina nyuso mbili, kuna uso wa kung'ara wa mwangaza wa nuru, kuna na uso unakiza, na nyuso zote mbili hazina mfano au zina mfano kidogo sana. Tuelezee shahidi wamaanisha nini nyuso hizi mbili? Asema fa amma alwajhu alaswadu walmudhlim, ule uso wa kiza ni ule uso ambao la nara fihi siwa aljarimati almunqati'ati an-nadhir, ni pale tunapoangalia ule unyama uliofanyika. Pale unapokaa kukisoma kisa cha Karbala ukamsikia yule anayekusomea akakwambia walikatazwa maji. Pale unapoambiwa mathalan alikatwa kichwa chake. Pale unapoambiwa mathalan Abul Fadhl al-Abbas alivyofanywa kutoka alipotoka kwenye mto wa maji kumkimbilia ndugu yake kumpelekea maji, namna walivyokuwa wakimfuata wakimpiga mpaka kummaliza, wakimkata kiungo kimoja kimoja.
Pale unapoambiwa mathalan al-Imam alipokuwa hana tena mtu aliyobakia, akamtumia yule atiflu radhia, pengine nyoyo zao zitakuwa na nur, sababu zile ni qulubun mudhlima. Akawainulia mtoto mdogo kwamba sote tukiwa tuna madhambi, fama dhambu hadha, huyu ana dhambi gani? Ndipo pale wakaambiwa kata mjadala kidogo. Alileta mjadala ule mtoto, wengine wanasema apewe maji, wengine wanasema asipewe. Ndio pale Umar ibn Saad akatoa amri akimwambia Harmala, kata mijadala ya watu hiyo. Kikapigwa chembe kikamkata mina alwaridi ila alwaridi. Yani yale matukio ya kinyama, ya kiuaji, ya kimateso, yale yote yatuonesha sisi upande ule wa wale waliofanya mambo yale ni watu aina gani. Kwa hiyo hunu ni uso unakuonesha mujrimin, wahalifu, ziuaji, watu ambao wana kulubun qasia, nyoyo ambazo zimekosa huruma. Hili ni sehemu ya Karbala. Lakini upande wa pili atwambia Shahid Mutahari kwamba la, kuna na uso mwingine ni alwajhu nurani. Upi huo? Pale unapowaona ashabu al-Imam al-Husayn alayhi salam, pale unapowaona ahlu beiti za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad,
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
walivyokuwa na subra, walivyokuwa wavumilivu, walivyokuwa na tadhhiya, kujitolea muhanga kwa ajili ya Uislamu, walivyokuwa wako tayari kukadim kila kitu chao kwa ajili ya Uislamu. Pale waona zile maani na qiyam za Kiislamu, pale waona shajaa, pale waona tadhhiya, pale waona sabr, pale waona endelea mpaka mwisho. Hunu ni uso wa kung'ara. Upande wa pili wewe waona udhalimu, unyanyasaji, uuaji, lakini upande huu waona mambo makubwa. Sasa nini nachotaka kunena? Asema katika afa kubwa za azaa na za kuendesha hizi majlis za kukieleza kisa cha Karbala ni pale tutakapo kuangazia upande huu tu peke yake, alwajhul mudhlim, tutakuwa kama malaika twasema tu atajalu fiha man yufsidu fiha. Inatukatisha tamaa. Tunaona hunu ulimwengu tu wa ufisadi, tunaona hunu ulimwengu tu wa kina Yazid, tunaona tu hunu ulimwengu wa mabopari. La, katika huu ulimwengu pia kuna kina Imam Hussein, katika huu ulimwengu pia kuna kina Aliyul Akbar, katika huu ulimwengu pia kuna Abul Fadhlil Abbas, katika huu ulimwengu pia kuna Sayyida Zainab, katika huu ulimwengu kuna Habibu ibn Mudahir, katika huu ulimwengu kuna Zuhair, katika huu ulimwengu endelea kuna Muslim ibn Ausaja, katika huu ulimwengu bado kuna Albaqiyatul Baqiya as-Saliha, bado wapo watu wema, bado yapo maadili mema. Haya yanatufanya sisi tusikate tamaa na tuwe na matumaini kwamba japokuwa ufisadi upo ulimwenguni, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, lakini upande wa pili wapo na ibadullahi salihin. Hii ni nukta muhimu sana, kwa sababu tunapowalelea wafuasi wa Ahlul Bait tunataka tuwalelee katika falsafa ya intidharul faraj, falsafa ya intidharul faraj. Na falsafa ya intidharul faraj haikubaliani na fikra za yas, za kukata tamaa. Mtu anayeona tumezungukwa na dhulma, tumezungukwa na ufisadi, huenda matumaini yake yakawa madogo ya kupatikana mabadiliko.
Lakini anapoona kwamba pamoja na kuweko ufisadi, lakini ipo nuru pale, upo mwangaza pale, inampa matumaini kwamba fi yaumin min al-ayyam tutafikia katika mabadiliko. Na nafikiri nimeeleweka katika nukta ya kumfasiri na kumweleza shahid anavyotaka, vipi tutalelea katika majlis kama hizi hisia za matumaini. Tusiwaingize tu watu kwenye unyanyasaji na dhulma mpaka wakaona kwamba katika dunia hii hakuna kitu chochote chaweza kubadilika. Naam, Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alijua kwamba yeye ana watu kidogo na hawezi kuleta mabadiliko kwa usiku na mtana. Alijua kwamba yeye yuenda kuuliwa yeye na watu wake, lakini matumaini ya mabadiliko na ya mageuzi yalikuweko ndani ya damu yake. Na ndiyo alipoanza, alianza na bendera innama kharajtu litalabil islahi fi ummati jaddi. Pengine utajiuliza atafanyaje islah na yeye ana hakika yuenda kufa na watu wake? Matumaini kwanza, kwamba hata kama anaenda kufa lakini bado niko na matumaini ya mageuzi yatafanya nini? Yatakuwa. Pili, alikuwa yuwafikiria kama umma, hafikirii kama yeye. Nini maana ya kufikiria kama umma na hafikirii kama yeye? Afikiria kwamba mimi nitakuwa tofali moja katika ukuta wa mageuzi, lakini haimaanishi mageuzi yatokee kwangu moja kwa moja. Kwa hivyo mimi nitaweka tofali la kwanza, nitaenda na nitauliwa, lakini kutakuja mwingine ataweka tofali la pili, kutakuja mwingine ataweka tofali la tatu. Fi nihaya, baada ya miaka 100, baada ya miaka 200, kama umma tutakamilisha ukuta. Haijalishi alokuja kuweka tofali la mwisho ni nani. Hii ndio fikra ya kimageuzi ambayo umma wataka wawe nayo, fikra ya kujenga hatua baada ya hatua na tofali baada ya tofali, haijalishi lini tutafika. Kama ule usemi unaosema alaina an-nasir walaysa alaina an-nasil, sisi ni jukumu letu kutembea, sio jukumu letu kufika. Kufika ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ambayo nimependa kuikamilishia jana. Nimalize nukta ya mwisho, niliwaambia mambo ni manne. Vipi tutayafanya majlis au tutazifanya hizi majlis za kisa za Karbala ziwe zitakuwa ni hadifa? Natumai haya ndiyo yazungumza yashatupa mwelekeo, ni kurudi kuzikusanya tena tu fikra na kuzipanga. Mmoja katika maulamai atuambia hatua tatu za kimsingi, na ndio nitaka nihatimishe nazo kwa wenye kupanga majalis, kwa sisi wenye kuzungumza kwenye mimbar, kwa wale wenye kupanga program aina yoyote nyingine. Lazima katika kila hatua na katika kila haraka tunazozifanya katika hususan mwezi wa Muharram, majalis, julus, mambo mengine yote, mambo haya matatu yawekwe kwenye akili yetu na yaingizwe katika kiini cha barnamiji yoyote tunayoipanga. Kwanza, kwa lugha ya Kiarabu asema almihwariya alilahiyya. Na hapa kabla sijawafasiria hii unwani, nataka niwanukulie maneno ya Ayatullah Alalimu Rabbani Ayatullah Almirza Jawad At-Tahrani. Asema maneno haya, anukuliwa kwamba alipokuwa akikutana na makhutaba, khutaba ul-Hussein kabla ya Muharram, akiwapa wasia, wasia mmoja alowapa aliwaambia, hawilu an la yunsa Allahu fi majalisi al-Imami al-Hussein, jaribuni muwezavyo Mungu asisahaulike katika majlisi za Imam Hussein. Pengine utaona maneno haya ya ajabu yani, na hili ndio ninayokusudia almihwariya ilahia. Kweli sisi twampenda Alimamu Abu Abdillahi alayhi salam, kweli sisi twawapenda Ahlul Bait, kweli sisi twampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kweli sisi twawapenda kullu anbiya illahi wa rusulihi, lakini hawa wote sio walengwa wa kihakika. Hawa wote ni wasila katika safari yetu ya kwenda kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadafu ya kihakika, safari yetu ya kihakika ni inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Safari yetu ya kihakika ni ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, ni liqa'u Allah, faman kana yarju liqa'a falyamal amalan salihan. Kwa hivyo hawa twawapenda si kwa sababu ya wao, kama wangekuwa ni wao tu pia hayana umuhimu mapenzi yao. Twawapenda. Kwa nini tuliwapenda? Kwa sababu wao ni adillau ala Allah, wao ni wanaotuelekeza sisi kutupeka kwa nani? Kwa Mungu. Wao wanatuongoza sisi kutupeka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo mapenzi yetu juu yao ni wasila wa kufikia mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile man ahabba Husainan faqad ahabba Allah. Kwa hivyo hubbul Husain ni wasilatun ila hubbillah. Sasa asipotee yule mlengwa wa hakika katika hizi majlis, na hii ndio aya, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Pengine mutaniuliza, tumekuelewa kiasi fulani, lakini aha, Mungu asisahaulike, ifanyweje? Yaani tukija kwenye majlisi saa zote tuseme Allah Allah ili tusimsahau. Naam, ni zitu pengine kujiuliza, ujieleze. Mungu inamaanisha majlis kama hizi katika jukumu lake la kwanza kabla ya majukumu mengine ni kuwafanya wafuasi wa madrasa hii wakamjua ipasavyo Mola wao, wakajenga itikadi zao, maarifa yao kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu sifa zake, kuhusu utendakazi wake, kuhusu uwepo wake, yani aqida kwa lugha fupi. Aqida ya mfuasi wa Ahlul Bait ikiwa ni mutazalzila, anashaka na Mungu, anashaka na mambo fulani kuhusu Mungu, vipi huyu ataweza kusimama mbele ya upepo unaotingisha kama upepo wa Karbala anaposimama mbele ya jeshi kama la Yazid? Sijui mmenielewa vizuri sana. Wale walipofika wakanena, lau nitatukuliwa niuliwe, nichomwe, alafu niregeshwe, nikatwe katwe kiungo kimoja kimoja, nichomwe, alafu niregeshwe, mpaka nifanyiwe hivyo mara alfu, sitaondoka hapa. Wewe wafikiria wale walikuwa wana maarifa ya Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama na mambo walioandaliwa, walikuwa waiona janna mbele ya macho yao. Aqida yao vile ilivyokuwa na nguvu, ndivyo waliweza kukita kwenye misimamo yale. Angalia upande wa pili, aqida mutazalzila. Umar ibn Saad, Imam amwambia yabna Saad, kwa nini wewe wanijua? Wewe babako ni Saad bin Abi Waqas bwana. Hawa wengine waweza kuwa hawaelewi yanayoendelea hapa, lakini wewe wanijua na kujua. Nini shida? Asema Nyumba yangu, sijui shamba langu. Imamu amwambia, mimi nitakujengea nyumba Madina, nitakupa shamba, sijui familia yangu. Akaenda huku na huku, akaenda huku na huku, ndio mwisho ana yale mashairi yanena, nilikuwa naitaguza nafsi yangu, sio baina ya pepo na baina ya kumuua Imam Hussein, na mimi najua anna fi qatlihi nar, kumuua Imam Hussein taingia motoni, lakini wa mulku rai qurratu aini, lakini mimi nimeahidiwa bwana. Angalia, anajua kuna moto, lakini yeye asema mimi nimeahidiwa utawala wa rai kwangu ndio bora zaidi. Huyu hajawa na aqida ya kisasa. Sasa hapa ndipo ninapokusudia almihwariya alilahiyya, iwe mihwar, yani mlengwa wa hakika, mzunguko wa hakika tunapokwenda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asiondoke kwenye fikra zetu. Allah kwa maana ya uwepo wake, Allah kwa maana ya sifa zake, Allah kwa maana ya janna na nar, Allah kwa maana ya siku ya Kiyama, Allah kwa maana ya uadilifu wake, na zile aqaidi zote tunazotakikana ziingizwe katika hisia za wafuasi na zikite. Tukifanya hivi ndivyo tutakuwa twatekeleza malengo alosimama yeye kuyatekeleza al-Imam al-Hussein. Hiyo ni nukta ya kwanza itiliwe maanani. Nukta ya pili watuambia ni taqdimul hawadithi tarikhiya as-sahiha wa tahliluha mawdhu'iyan, ni kupeana matukio, yani kielezwe kisa cha Karbala, maelezo sahihi, kwa sababu hiki ni kisa cha historia kama kisa kingine chochote, kama tarikhi yote ya Kiislamu imekumbwa na misukosuko, uandishi wa historia una matatizo, kumepenyeza yaliyomo na kumepenyeza yasiyokuwemo. Na si hapa tu, hata ukienda kwingine. Leo nenda kwenye Qissatul Mi'raj mathala, ambao ni kisa adhima, kisa muhimu sana, Qissatul Isra wal Mi'raj. Lakini angalia baadhi ya hadithi zilivyoingizwa ndani, ambazo nyingine zatingisha itikadi, nyingine zapotosha malengo. Mfano mpaka Israiliyat, ingawa mambo mengine kwa ndugu zetu huwa hawayakubali haya, lakini leo uambiwe kwamba alipewa swala 50 akarudi wajanazo mbio kutuletea barabarani, asimamishwa na Nabii Musa, amwambia kwamba mimi ninavyoujua ummati wako hauwezi hizi swala 50, wewe rudi kwa Mungu mwambie akupunguzie. Mtume akarudi kwa Mungu akapunguziwa 5, akaja na 45. Akaambiwa pia Nabii Musa bado bwana hawawezi, rudi. Hivyo hivyo mpaka ikabakia 5, maa kulli ihtiram. Lakini anayeujua ummati wake zaidi ni yeye mwenyewe ama Nabii Musa. Kwa hivyo ye mtume hakuelewa kama sisi hatuwezi swala 50 mpaka afahamishwe na Nabii Musa. Na kwa nini Nabii Musa? Utakuta sasa Mayahudi wana mkono, wanataka kukufahamisha kwamba Nabii Musa ana ujuzi zaidi mpaka kuhusu umma wa Muhammad kuliko Muhammad mwenyewe. Utazikuta zimepenyezwa vitu kama hivi, na wengine wamezitukua akhdhal musallamat na mfano wa hayo mengi. Sitaki kuingia kwenye mada ya Isra na nini na Mi'raj, lakini haimaanishi kwamba pale ndani pia hakuna mambo ya sahihi na mambo ya sawa. Na hivyo hivyo ukenda kwenye Qissatul Mab'ath an-Nabawi mathalan, leo katika kisa muhimu katika historia, vipi mtume alivyopewa wahi, Lakini utakuta pale kukapenyezwa mambo mengine, na utapata mara nyingi mikono ya Israiliyat, mambo ya kupigwa, kufinywa mbavu. Ilikuwaje? Wewe wamjua mtu hajui kusoma, hajui kuandika, mtampigaje? Mpaka wasema Jibrili sijui alimfinya mtumi, na yamwambia mimi sijui kusoma, sijui. Vitu vingine vitaka utulivu wa akili. Utaona mara sijui kumepenyeza katika masala ya wahi, masala muhimu sana, Qissatul Gharaniq. Kama makisikia wasema siku moja katika mtume akisoma Qur'ani, mara Ibilisi alipenyeza maneno yake katika ulimi wa mtume, akamuingizia maneno ambayo hakuna kwenye Qur'ani. Min al-asaf vitu viko kwenye vitabu. Wafikile afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra. Ibilisi alipofika hapa akaingiza tilka algharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Yani shirki ikakubali kwamba wale ni miungu. Siku hiyo wasema mpaka Walid bin Mughira, watu wote walisujudu Maka. Walid bin Mughira alikuwa ashakuwa mzee, hakuweza, alichukua udongo akabandika kwenye kichwa naye kwamba oh, Qur'ani shakubali nini. Baadaye ndio kukaja wahi kwamba la, haya yameongezwa. Sasa wewe uone waitia shaka Qur'ani sasa. Sasa haya ni mambo sitaki muyachukue, sio mada yangu, nawapa kama mfano. Qasas za tarikhi yetu zimepotoshwa, zimeingizwa. Kadhalika qissatu Karbala. Tuwe na hadhari sana, tusipenyeze ama tusende tu kuchukua vitu kwenye vitabu zisotegemeka na kuingiza viswa ambazo mara nyingine zinakwenda kinyume na malengo ya Imam Hussein katika Karbala, zinaangusha cheo chake, ile izza ya Imam Hussein alokataa dhila. Kuna baadhi ya qasas zinakuonesha kama alikuwa ni mtu mdhalilifu. Hapa tunataka tuwe na hadhari na tuwe na kitujio cha kutuja, na hususan mara nyingine tunapotaka kuwaliza watu sana. Kisa cha Karbala kina maelezo ya kutosha ya kumfanya mtu ahuzunike, haitaki nyongeza nyongeza. Lakini mara nyingine huenda kukaitiwa nyongeza ambazo zagongana na hakika za kihistoria. Sitaki kuwanukulia, lakini mfano kuna kisa kimoja cha nukuliwa kwamba siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad,
Salli ala Muhammad wa ali.
uko kwenye mimbari ya khutubu, mara Imam Hussein yuwalia ataka maji, mara aonekana Abul Fadhl Abbas ni mdogo, ameingia, sijui ambeba kopo la nini la maji kwenye kichwa chake na maji yamwagikia. Sasa hapa wewe ukiwa na akili kidogo tu ya historia, Abul Fadhli hajazaliwa mtume akiwa hai, kwa sababu Imam Ali hajamuolea na Fatima kabla hajafa. Sasa ilikuwaje wakakutana Abul Fadhli al-Abbas na nani? Na Imam Hussein, na mtume yuko hai, yuko juu ya mimbar? Sijui mmeelewana vizuri jamanini. Kisha umri baina yake, baina ya Imam Hussein na Abul Fadhl al-Abbas, yani yaonekana siku hiyo alikuwa Imam Hussein ni mtu mzima. Sasa yeye ingiaje akili ni mtu mzima akaa msikitini yualia ataka maji? Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa viswa kama hivi vipo, na mara nyingine huwa ghairu multafit. Wewe unaweza ukasomewa ukalia, lakini kumbe kiswa chenyewe hakina msingi. Kwa hivyo ni muhimu sana taqdimu alhawadithi tarikhiya as-sahiha, kitu cha kwanza.
Pili, haitoshi tu, watahliluha tahlilan maudhuiyan, na zichambuliwe kwa misingi ya kielimu mizuri, zielezwe, watu wajue falsafa ya yale mambo, malengo ya yale mambo, ili wapate kuelimika, ndio watembee kama wanafunzi wa madrasa ya Karbala wakijua falsafa walioibeba, misingi walioitegemea, malengo wanayoyakimbilia, na waweza kusimama mbele ya mtu yoyote wakajieleza. Nukta ya tatu ya mwisho, pamoja na hayo yote nimesema mihwaria ilahia, Allah subhanahu wa ta'ala asiondoke, maalumati ya sawa yatolewe. Naam, tajsidu ya tatu, tajsidu al-atifa walwala li ahli albayt salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nukta ya tatu ambayo yataka izingatiwe katika majlis kama hii, na haya nimeyazungumza juzi kwenye majlis, niliwaambia hapa, ni kitu kinachoitwa atifa. Kwanza tunajenga akili, mihwaria ilahia tunaijenga itikadi, fikra, kisha tunajenga hisia. Juzi niliwaambia mwanadamu ni akili na hisia. Akili peke yake haitoshi, na hisia zisokuwa na akili hazina maana. Akili isokuwa na hisia haiwezi kukupa ubinadamu, na hisia zisokuwa na akili zitakupeleka mahali pa hatari, emotional tu itakuwa. Lakini akili inapotiwa ladha ya nini? Ya atifa, na atifa inapokuwa yaongozwa na hikma ya akili, hapo ndipo anapotoka mwanadamu anayetakikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tunapokuja katika upande wa huzni, kuonesha ile huzni ya Karbala, kuonesha ile huzni nikitanganya na ule msingi nilouzungumza wa Shahid Mutahari, sio huzni ya kuangalia madhalimu walichokifanya. Hawa la yaanina, sisi hatuna haja kwamba tukitoka hapa tumpate Yazidi tumpige na sisi tumalize kiswasi, sio hadafi. Sisi tunataka huzni ambayo itatuonesha alwajhu nurani, huzni ambayo ikichemka ikabura ikaamsha hisia zetu zote za kiubinadamu, zikiamka zikamuona mbele yetu amesimama al-Imam Abu Abdullah alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, ikatufahamisha sisi kwamba huyu amefanya yote haya kwa sababu yeye ni waliyun min awliyaillah, kwa sababu yeye ni imamun, na sisi lazima tumtii, na sisi ni lazima tumfuate, na sisi ni lazima tuwe nyuma yake hatua baada ya hatua. Pale tunaboresha kitu kinachoitwa alwalau li ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika hii dunia ukiishi bila wala utachezewa na shetani. Katika hii dunia Mwenyezi Mungu ameiumba, tuko katika safari. Safari yetu tunatembea juu ya barabara. Barabara yenyewe yaitwa siratan mustaqima, lakini si ya kimaterial, si ya kimada, huioni. Hakuna barabara utaambia tunataka kufuata siratan mustaqiman. Ni ipi siratan mustaqiman? Ni lazima wenye mato ya kuiona wasimame mbele, watembee, sisi tusimame nyuma yao, wakiondoa mguu tuweke mguu wetu, ndio tutakuwa na hakika twatembea kwenye siratan mustaqima. Na hiyo ndo maana ya imamu.
Sasa ikiwa imamu unayemfuata wewe wa kukupeleka kwenye siratan mustaqima, yusibu wa yukhti, aweza kupata na aweza kukosa, wewe wabahatisha katika safari. Sisi tunapojenga mahusiano yetu na Ahlul Bait, twajenga mahusiano yetu na mtu anayetuongoza katika kutembea kwetu mpaka tufike katika yaumul mahshar, siku ile Mwenyezi Mungu atakapokutuambia siku tutakao kuwaita kila watu na imamu wao, ndio waoneshe barabara yao. Huzni, kulia, kuchemsha hisia ni lazima zitumikie lengo hili, alwalau li ahli albayt, na tujifundishe kupitia kwa wale. Tizame Abul Fadhl al-Abbas alipokwenda kutaka ruhusa kwa ndugu yake kwamba nipa idhni sasa, hakuna mtu aliyebakia, wote washauliwa, amebaki ni yeye na imamu. Idhan li ya akhi. Imam Hussein amwangalia, huyu ndio nguzo yake, ndio mgongo wake, ndio mategemezi yake. Akawa asita katika kumpa idhni. Basi mwisho akamwambia, ikiwa hakuna budi, nenda ukawatafutie hawa vijana na wanawake nini, maji. Nataka tu muangalie katika hiki kiswa wakati mwahuzunika, lakini ndani muangalie ile walaa ilivyo. Abul Fadhl al-Abbas ametoka, amekwenda mpaka amefika kwenye mto, ameteka maji kwa mkono wake atakakunwa. Akakumbuka kiu ya Imam Hussein alayhi salam, na yeye huko atoka kwenye kupigana joto la majangwani, lakini kaifa ashrabu qabla an yashraba al-Hussein? Vipi nitakunwa maji mimi kabla Imam hajakunwa maji? Akaregesha mikono akayamwaga maji yote kwenye mkono wake, akatia maji kwenye chombo, akatoka, kwa sababu yeye amemwahidi Al-Imamu Al-Husaini tawaletea wanawake na watoto wadogo maji. Akapasua ngome za majeshi, akakatwa mkono wake wa kulia, akashikilia kwa mkono wake wa kushoto. Angalia ni thabat. Musikae na ile sura tu ya maji peke yake. Angalia mtu anavong'ang'ana na kile anachokiamini. Angalia mtu anavotumia uwezo wake wa mwisho. Sio kwamba basi mkono wangu mmoja ushakatwa basi mimi niachane na ya mambo. La, bado hatutanazal kirahisi hivyo. Akachukua kwa mkono wake wa kushoto, akamkata mkono wake, akashikilia kile kichombo cha maji na mabakio ya mikono yake na kifua chake. Wakampiga, wakampiga mpaka akakosa nguvu, akaanguka. Na mpaka yuko katika kutoa roho yake bado ameshikilia pale pale kwenye wala yake ya ndugu yake, sio kama ndugu, kama imamu kwake. Basema baadhi ya muarikhina, ilikuwa hana kawaida ya kumuita ndugu yake kwa jina la ndugu. Mara nyingi akimuita maulaya, imami. Baada ya kulemewa ndio ilimtoka akamuita ya akhi, ya aba Abdillah.
Asema baadhi ya muarikhina, ima ni yeye alimuomba ndugu yake, usiniregeshe kwenye makhaima. Baada ya Imam Hussein ashakwenda kumweka katika miguu yake, yuamuaga katika kifo chake, amuomba usinipeleke kule. Kwa nini? Asema naona haya, nitakabiliana vipi na nyuso za banati Rasulillah na watoto wote wana matumaini wangojea maji, na mimi sikurudi na maji. Baadhi ya muarikhina wasema Imam hakuenda naye kwenye makhaima kama alivyokuwa akienda na wengine, kwa sababu mwili wake ulikuwa haukubakishwa mahali, haukukatwa. Hali aliyokuwa nayo ya kimwili ilikuwa hawezi kuwapelekea banati Rasulillah, hawezi kumpelekea Nana Zainab alayha salam. Hivi ndivyo ilivyokuwa wala ya Abul Fadhl al-Abbas, na kabla yake ya wengine na wengine na wengine. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Kabla ya kutoa latmiyat, majlisi itaendelea kesho inshallah, japokuwa mimi sitakuweko kesho, lakini tutakuwa na Sheikh Mubarak kutoka Tanga, atakuja kuendeleza majlis, na inshallah tutaendelea na yeye katika kuhuisha majlis kama hizi. Na mimi pia naomba dua zenu insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu anipe salama katika safari yangu, na nataraji nimetekeleza majukumu ambayo nimepewa ya mimbar kama hii, mimbar kubwa sana, mimbar tukufu. Na kama kuna kasoro ya hapa na pale, ni binadamu, tutasameheana. Nataraji dua zenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.